Musa alipokuwa anaendelea kuchunga, akaona kichaka kikiwa kinawaka moto, alafu hakiteketei. Yawezekana aliendelea na shughuli zake, anaona kichaka hakiteketei. Biblia inasema akasema hivi, nitageuka ili niweze kuona maono makubwa namna hii, kwa sababu kwa namna ya kawaida hili jambo haliwezekani, lakini kama limewezekana, manake hii hali sio ya kawaida, haya ni maono. Ndipo akasikia sauti anamwambia Musa, Musa, usikaribie hapa, kwa sababu hapo uliposimama ni nchi takatifu. Ndipo Mungu akaanza kutoa nini? Maelekezo. Na ndio kitu ambacho nataka tukiangalia siku ya leo kwa hizi dakika chache, kijiti ambacho kinawaka moto lakini hakiteketei. Utofauti wa hichi kichaka cha Musa au utofauti wa hichi kijiti cha Musa na vijiti vingine ni kwa sababu kijiti cha Musa kilikuwa hakiteketei. Sio kila mwanaume anayekupenda anastahili kuoa. Unaweza ukapata mchumba, ukapata mwanaume ambaye ni mtumishi, kumbe ni kijiti ambacho kinawaka, ila kina wakati ambao kitateketea. Umeweza ukapata mwanaume ana pesa, ana hofu ya Mungu, lakini kumbe ni kijiti ambacho kinawaka moto kwa wakati huo, ila wakati utafika ambao kitafanyaje? Kitateketea. Kwa sababu hiyo ndio kauli ya mabinti wengi wanaiongeaga. Mimi nataka mwanaume mwenye nini? Mwenye hofu ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Unaweza ukapata mwenye hofu ya Mungu, lakini kumbe ni kijiti ambacho kinawaka moto kwa wakati huo, lakini uko wakati ambao kitafanyaje? Kitateketea.